Na jana nimesikia Mheshimiwa James Orengo akisema ya kuwa serikali haifai kuomba pesa zaidi, kuongeza public debt, na hatufai kutax ama kutoza ushuru zaidi wa Kenya. Na mimi nikasema Mungu ni mkuu, sababu Orengo amefunguka macho na ameanza kuongea ukweli. Shida anaongea ukweli kwa mazishi. Akiingia bunge anaambia Uhuru na Raila wafuate katiba na wafuate court orders. Lakini akipata court order kwa Senate ya kung'oa watu, ndiye wa kwanza kukaidi hiyo court order. So nataka nimuulize ndugu yangu James Orengo, sababu tulisoma shule moja. Tafadhali, hiyo umeanza hiyo barabara ya kusema ukweli. Kang'ata aliandika barua, hata wewe andikia rais barua. Mwambie waanze kufuata court orders na waanze na ya Nairobi County ile wamefanya ya ukora huko Nairobi. La pili, andikia baba huyo Tinga na uandikie Rais Uhuru Kenyatta, uwaambie ile ulisema ni kweli, Wakenya hawana nafasi ya kutozwa ushuru zaidi na hatuna nafasi ya kuendelea kukopa pesa zaidi. Lakini uwaambie ile ukweli kamili ni ya kuwa ile mzigo wanataka kuwekelea Wakenya na BBI, hiyo itafanya Wakenya waende waombe pesa zaidi, itafanya Wakenya wataksiwe zaidi. Therefore, don't contradict yourself. You cannot be pushing BBI on one hand and on the other hand you are telling us that we cannot go for more public debt and we can't tax Kenyans more. Yet BBI is coming to increase that debt burden and increase taxation on Kenyans. Be honest to yourself. Be honest with your leaders. Na tuambiana ukweli, au sio?